Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena naenda leo kuwaonyesha upendo wangu, lakini kabla ya yote usisahau kusubscribe, neno la ndo subscribe, kisha bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification zote ambazo nitakuwa naelekeza kuhusiana na utunzaji wa nywele na ukuzaji pia wa nywele. Siku hii ya leo wapenzi wangu, naenda kuwaonyesha seti nzima ya nywele, nywele yenye dawa. Ni nywele yenye dawa pia inakuwaje? Ile nywele ambayo inakatika na inakuwa nyepesi sana. Ukitumia hii seti ya Lailozi hakika hautojuta. Unakuwa na seti ya Lailozi ambao ni nywele, hii ni dawa ya nywele, unakuwepo na mafuta yake, unakuwepo na hair food, inakuwepo na steaming na shampoo. Hii ni seti complete ambayo haitoweza kukusumbua katika ukuzaji wako wa nywele. Kama ikiwa unahitaji kuendelea kuweka dawa pasipo kuiacha nywele yako kuharibika zaidi na unahitaji kuendelea kuweka dawa, unakuwa na Lailozi Hair Relaxer. Lailozi Hair Relaxer inafanya kurudisha nywele zako ambazo zimepotea na pia inafanya nywele yako kukua vizuri kabisa, na pindi tu unapokuwa unaweka dawa yako unaona matokeo hapo hapo unapokuwa unamaliza kuweka. Lakini usisahau kuwa na steaming. Hii ni kwa ajili ya kujaza nywele, kurudisha nywele iliyopotea, kufanya kuzibua vitundu vya ukuaji wa nywele na kurefusha nywele yako pia kujaa kwa wakati huo huo pindi unapokuwa saluni. Lakini kabla yote zaidi kuna hii hair food. Hair food ni nzuri sana kwa nywele yako. Hii unaweza ukaitumia mara moja kwa wiki. Kila baada ya wiki moja unaitumia. Hii inafanya nywele yako kuiweka nywele yako kuwa na unyevu muda wote. Nywele inapokuwa na unyevu haikatiki, nywele inapokuwa na unyevu haikakamai. Kwa sababu nywele ikikakamaa, unapokuja kuiwekea mafuta muda wowote, lazima nywele ikatike unapokuwa unaichana. Lakini nywele ikiwa na hali ya unyevu, kama ukiwa na hair food, hakika haikatiki nywele, nywele yako inakuwa ni imara muda wote, na pia inazibua vitundu vya ukuaji wa nywele vizuri kabisa. Haya, kwa wewe unaikuwa na nywele nyepesi na unaweka dawa, haya ndo mafuta yako ambayo ni mafuta ya maji, ni mafuta ya mgando. Unatumia mafuta haya ya mgando kuweka nywele yako katika ulinzi isiwe nyepesi zaidi. Inafanya nywele yako kujaa, inafanya nywele yako kuwa nzuri na ngumu, ambayo simaanishi kuwa ngumu kipilipili, hapana. Namaanisha ngumu ya kuharibika, yani inakuwa ni nywele imara, ni nzuri sana. Pia usisahau kuosha nywele yako shampoo. Unapokuwa unaosha nywele yako shampoo, nywele yako inakuwa nzuri zaidi, zaidi na zaidi, kwa sababu shampoo pia ni chakula na ni mbolea katika nywele zako. Hivyo seti hii ya watu wenye nywele nimewaletea siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Pia nipigie ukiwa na shida aina yoyote ya nywele, nitakusaidia muda wowote kwa namba hizo zinazoonekana hapo juu ya screen. Asanteni, nawapenda sana. Bye.